Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.
Mheshimiwa Diwani, kwema?
Kwema, nashukuru.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sasa hongera kwa kufika kwenye huduma hii ya kupata futari na mtumishi wa Mungu.
Nashukuru, hongera hizo unanipa mimi, lakini tumpe hongera aliyeandaa. Yeye ndo anastahili hongera zote.
Lakini ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakimkosoa mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo, Komando Mashimo, amekuwa akisakamwa kweli mitandaoni, na anapokuwa anafanya mambo mema kama haya, sasa inaleta picha gani kwa wale ambao wanamsakama mtandaoni?
Kwa kweli sijajua wao wanamsakama kwa nini, kwa sababu mimi Mchungaji Mashimo ni rafiki yangu, huwa wanawasiliana naye mara nyingi na vitu vingi anavyovifanya ni vitu vizuri. Unajua kuna watu wengine wana ile roho tu, unapokuwa unapata mafanikio fulani wao wanakuwa wanaumia. Mimi kusema kweli sioni sababu ya wao kumsakama. Ni mtu mmoja mzuri, na ndio maana unamwona shehe wa mkoa leo yuko hapa kwa Mchungaji Mashimo, kakubali wito wa Mchungaji Mashimo. Hii yote ni kuona namna gani tunaweza tukawa pamoja sisi sote kwa pamoja kwa umoja wetu. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya wao watu kumtupia maneno Mchungaji Mashimo. Hata shehe wa mkoa anamkubali na ndio maana yuko hapa. Amekuja hapa, tumeshiriki naye. Tunashukuru. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri bwana Mchungaji Mashimo.
Na nimeona shehe mkuu anamkubali kweli Pastor Mashimo, amezungumza pale mbele ya watu pale.
Shehe mkuu amezungumza na kufika kwake, sio kuzungumza tu, kufika kwake katika eneo lake na kukubali mwaliko ni moja ya vithibitisho kuwa anamkubali. Angekuwa hamkubali asingefika. Yani ndio iko hivyo. Kwa hiyo kufika kwake tu katika eneo na kukubali na ile futari aliyoiandaa tukadiriki wote kwa pamoja, tukafuturu pamoja na akasimama akaongea kwa maiki, ni ishara moja kwa moja kuwa anamkubali.
Unaweza kutuambia nini kuhusu watu ambao wengine hawafutulishi kama Nabii Mashimo ambaye leo amefanya jambo hili? Kuna watu wana uwezo kabisa lakini hawafanyi kama hivi kufutulisha, kukusanya watu wengi kama hapa walipofika leo.
Nadhani Mchungaji Mashimo atanisaidia. Kuna kitu kimoja tuliambiwa, tajiri ni ngumu sana kuingia peponi kama ilivyokuwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Sasa hauwezi kumlazimisha mtu, ng'ombe utampeleka mtoni kunywa maji, lakini huwezi kumlazimisha lazima unywe maji. Sasa hilo la mtu ana uwezo lakini hafuturishi, hilo yeye mwenyewe anaona. Mfano kashatuonyesha Mchungaji Mashimo kashavunja kichaka, basi tufate njia. Hilo ni funzo tunapata kutoka kwake. Kama una uwezo, unajiona una uwezo, mambo ya kheri kama haya, mambo ambayo yanatuweka kwenye umoja, mambo ambayo yanatufanya tuwe na amani, tunajenga amani yetu ya nchi, ni mambo ya kupupia, kukimbilia na kudiriki kuyafanya mambo kama hayo. Kafanya Mchungaji Mashimo, wenye uwezo nao wanaweza wakafanya. Kama ataona hapana, mimi siwezi kufanya hilo jambo sio la msingi, basi alazimishwi. Ndio ile uwezo kumlazimisha ng'ombe mtoni kunywa maji.
Mheshimiwa Diwani, unaweza kutuambia kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wengi mmefunga, mpo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda mambo gani ya kuzingatia hasa kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo mengi ya kuzingatia, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeletwa ili tufunge tupate mafunzo, na mafunzo ambayo tunayapata ni kujenga moyo wetu na imani yetu iwe katika usahihi wake, ikiwa ni pamoja kujikataza kufanya yale mambo ambayo tumekatazwa kwayo. Kwa mfano, tunaruhusiwa kula chakula, lakini funzo tunalolipata, chakula unakiona lakini unaukandamiza moyo wako, unasema sili chakula kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kaniamrisha nisile wakati huo. Hii inatupa funzo hata baadaye, sio mwezi wa Ramadhani. Kuna mambo mabaya ni mazuri lakini ni mabaya Mungu kayakataza. Una uwezo sasa, umeshapata mafunzo ya kukandamiza nafsi. Hili ni zuri naliona, lakini ni baya Mungu kakataza. Nilishajifunza mimi kukandamiza, napenda chakula lakini sijala. Sasa na hili ni baya Mungu kanikataza, sifanyi. Sasa mwezi wa Ramadhani ni sehemu nzuri ya kupata mafunzo kwa namna tunavyofanya, lakini ni sehemu nzuri ya mtu kujijenga kiibada, kwa sababu ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kuomba msamaha, toba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo ndo faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Basi mimi nikutakia usiku mwema Mheshimiwa Diwani.
Asante, nashukuru sana.
Na Nabii Komando Mashimo naye aweze kuzungumza.
Mwenyekiti wetu njoo nani Esther.
Mwenyekiti.
Karibu dada zangu pia kwa matatu tu.
Tupo na mwenyekiti wa serikali za mtaa Mheshimiwa, habari saizi?
Nzuri, habari za kazi?
Njema kabisa, naona kabisa kweli mambo ni mazuri kwa mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo.
Yes,
Hongera sana wewe kama mwenyekiti kwa ushirikiano huu.
asante sana.
Mweleze kidogo Nabii Mashimo.
Nabii Mashimo kwanza niseme ni mtu makini, alafu pili ni mtu ambaye anajitambua. Nabii Mashimo mimi kwa kweli kwangu amekuwa kama ni sehemu ya mshauri wangu. Nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kazi yangu ni kudumisha amani na viongozi wa serikali au serikali kwa ujumla. Bila viongozi wa kiroho hakuna serikali. Nataka nitamke hivyo kwamba hakuna serikali, kwa sababu miongoni mwa kazi ambazo viongozi wa kiroho wanazifanya ndio wanatusaidia sisi, kwa sababu wao ndio wana watu. Na sisi kazi yetu kama serikali, cha kwanza ni ulinzi na usalama. Kama unavyoniona hapa nimevaa t-shirt ya ulinzi na usalama, lakini imeandikwa PJ, yani polisi jamii. Sisi tunawasaidia polisi swala zima la ulinzi na usalama. Ndio kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ya kwanza kabisa ni kuhakikisha watu wake wako salama. Lakini mara nyingi sana na kwenda kwa mchungaji Mashimo, mara nyingi sana anakuwa kama mshauri wangu. Yuko active kwa kweli. Na kwa hili alilolifanya ameonyesha kwamba yani watu wote ni wa kwake. Kuandaa chakula hiki cha futari kwa ndugu zetu Waislamu, na lakini hajabagua Waislamu, Wakristo wote wako hapa. Yuko hivyo mchungaji Mashimo.
Kuna watu ambao wanaendelea kumsema vibaya mtumishi wa Mungu Komando Mashimo mitandaoni huko Instagram, Facebook, kila siku wanamrushia madongo kwamba wewe hamna kitu sina nini. Hebu sasa wale wanamrushia maneno machafu na leo hii kafanya jambo jema kama hili, sasa inaleta wanapata picha gani hapo?
Mi nasema nadhani ni interest zao tu, lakini nikuthibitishie kabisa kwamba mchungaji Mashimo yuko active. Ni mchungaji ambaye anajitambua. Hili alilofanya leo ni nani mchungaji mwingine amelifanya? Hakuna. Kwa hiyo mchungaji Mashimo ana, kama mheshimiwa diwani alivyosema, amesema ni rahisi ngamia kupenya kwenye shingo tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbingu. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mchungaji Mashimo tumfananishe na ngamia ambaye anaweza akapenya kwenye tundu la sindano. Yeah.
Tunashukuru sana. Basi tuweze kuzungumza na watu wengine ambao wako katika eneo hili. Naona kuna dada yangu hapa. Habari ya leo?
Salama.
Mbona umepoa sana?
Hapana, sijapoa.
Hongera sana kwa kushiriki futari na mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo.
Nashukuru.
Sasa muelezee kidogo Nabii Mashimo japo neno moja tu kwa hili tukio ambalo amelifanya kwa siku ya leo.
Nabii Mashimo ni jirani yetu na ametuletea baraka kwenye eneo letu. Ametufanya tumefunguka, tumemjua Mungu zaidi na unajua kulisha mtu anaweza kukupa kila kitu, lakini kukupa chakula ni kazi ngumu sana. Lakini sababu Mungu yupo ndani yake, ameweza kufanya kitu kikubwa mbele yetu. Kama sisi majirani zake ametuonyesha kwamba upeo wa Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo tumefurahia kama jirani zake, kama watumishi wenzake kwa hicho alichokifanya kwetu, na ametuonyesha kwamba njia sahihi ni njia ya kumwamini Mungu. Kwa hiyo ametuletea baraka kubwa sisi wote, wafanyabiashara na watu wengine wanaozunguka. Mtu anaweza kukupa kila kitu, anaweza kukupa maneno, lakini kukupa chakula kazi ngumu sana. Lakini alichokifanya hapa ni kitu kikubwa sana, kwamba ana baraka Mwenyezi Mungu na amefanya kwa baraka ya Mwenyezi Mungu, yupo ndani yake. Kwa hiyo tunashukuru pia, na ninamuongelea kwamba ni mtu ambaye ana upendo na kila mtu, anashirikiana na kila mtu. Ndio maana hata sisi tupo hapa na watu wengine wapo, tumekula, Waislamu wamekula, Wakristo tumekula kama sisi. Sisi ni Wakristo, lakini ametualika na amealika Waislamu. Na ili kuomba kuamini kitu hicho kimetokea mpaka shehe mkuu amefika hapa, ni kwamba anashirikiana na kila mtu, awe kiwete, awe kipofu, awe kiziwi, awe yeyote, kwake ni sawa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili na tunaendelea kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe kubwa zaidi, na hili litamfanya afanikiwe zaidi, kwa uwepo wangu na kwa maoni yangu.
Na Bwana lihimidiwe.
Amina.
Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari ya kupata futari hapa.
Salama.
Bwana Nabii Mashimo leo ameamua kufutulisha. Tumeona viongozi mbalimbali wa dini walifika hapa, akiwemo Shehe mkuu wa Dar es Salaam naye alikuwepo hapa, lakini pia kuna watumishi wengine ambao walifika hapa. Labda inaleta picha gani mtumishi wa Mungu leo kufutulisha hapa Nabii Mashimo?
Yaani kiukweli mimi kama mimi nimependa. Yaani Mashimo ameonyesha kwanza kabisa hana ubaguzi na dini.
Mashimo.
Yaani Mungu wetu ni huyu. Hana ubaguzi na dini, nimependa. Alafu mimi mwenyewe nafanya biashara eneo hili, nimependa, yani katuletea baraka. Yaani nitoshe kusema kwamba nimependa. Amefanya kitu kizuri sana.
Kula futari.
Yaani nimeshiba, alhamdulillah.
Mashimo.
Karibu mama.
Huyo ni Shehe mkuu wa Dar es Salaam akiwa sasa anaondoka katika Eneo hili la kanisa la mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo, ambapo shehe mkuu alikuja hapa kwa ajili ya kushiriki iftari ya pamoja ambayo iliandaliwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo. Wanasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo shehe mkuu ameamua kuja kuungana na mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo kwa ajili ya kushiriki futari ya pamoja. Kama mnavyoona, huyo ni Mashimo na punga mkono hapo. Shehe mkuu ndo anaondoka. Ni jambo jema sana ambalo shehe mkuu ameamua kulifanya siku hii ya leo. Watu wengi hawakutarajia kuona kitu kama hiki, na shehe mkuu anasema kwamba itakuwa ni jambo jema kama watu wataendelea kutoa huduma ya futari kama hivi.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.